Episodi ya pili tunaanza na Mfalme Seonjo akiwa anatafakari mambo kadhaa. Anakumbuka kipindi anaongea na baba yake ambaye ni marehemu Mfalme Yeongjo. Mfalme Yeongjo alisema kutokana na jaribio la yule pepo ilibidi watu wengi wamwage damu. Nilipata nguvu zaidi kama mfalme, lakini malipo yalikuwepo kuniwinda. Nitalipa kwa yote, lakini nataka ulifunge pepo na ujitahidi kujiepusha na matatizo. Tunatoka katika kumbukumbu. Mfalme Seonjo anamuuliza moja ya mashamani kama anaweza kujua shetani alipo. Akamwambia hapana. Mfalme anakumbuka tena kuwa baba yake alimwambia shetani kamwe hafi, lakini kumfunga ndio njia pekee. Mfalme Seonjo akamwambia shamani yule wafanye mpango, mchoro wa mfalme uchorwe haraka na upesi, ili shetani akipatikana waweze kumfungia. Akamwambia mfalme ni lazima tutafute mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kuchora mchoro huo, na mtu huyo ni lazima awe na nguvu za kimiungu. Tunaletwa miaka 19 baadaye katika utawala wa miaka 31 ya Mfalme Seonjo. Tunazama mpaka ndani katika shule ya wachoraji. Tunamwona binti mmoja akiwa anabishana na lecturer wake aitwaye Choi. Kiachana na hilo ni marafiki. Binti huyo sio mwingine ni Cheonki. Sasa hivi amekuwa mtu mzima na ni mchoraji kwa sasa, kwa sababu alikuwa anapenda sana kuchora. Ikumbukwe kuwa sasa hivi sio kipofu baada ya kuzawadiwa macho kutoka kwa Haram. Baada ya kubishana na lecturer wake akaambiwa atoke darasani. Wakati anatoka akakutana na walimu wake ambaye ni mwalimu Choi Won-ho pamoja na Chunbuk. Yeye anawaita maanko. Akawachia picha moja kisha huyo akaenda zake. Wakabaki wanaulizana usiku huu Cheonki anaenda wapi? Chunbuk akasema labda atakuwa anaenda kumuona baba yake. Hapa tunamuona mtu mmoja akiwa anafanya utafiti zake, kisha anashika mkwaju wake na kutoka nje. Na huyu ni Haram. Kwa sasa tayari naye ni mtu mzima. Anapopita wanawake ambao ni watumishi wa humo ndani wanaishia tu kumsifia kama Mbosso anavyomaliza wino kwa karamu. Kuna wazee hao ambao wanasimamia majukumu ya wafanyakazi kila siku. Wakawa wanaulizana ni nini ambacho kinaendelea. Huyu mmoja akasema ni kwa sababu ya Haram, yuko zamu usiku wa leo, lakini nafikiri kwa sababu ni mzuri kama mimi. Huyu akamwangalia huyu mzee vipi, lakini akasema mwisho wa siku ni kipofu tu. Haram akaja mpaka hapa wakapeana heshima, kisha akawaambia waanze kufanya uchunguzi kwa sababu yeye ni mtaalamu wa anga na nyota. Cheonki yuko busy anachora picha, lakini episodi ya kwanza tuliambiwa kuwa uzao wao umelaaniwa na hakuna atakayeweza kuchora tena, lakini yeye anaweza kuchora. Chojong pamoja na Chayang wakawa wamemletea msosi. Wanaingia kwa kunyata, kwa bahati mbaya mlinzi akawashtukia. Cheonki akawaambia hao ni marafiki zangu, waruhusu waingie. Baada ya kuingia ndani wanashangaa kuona aina ya mchoro ambao Cheonki anauchora. Ni mgumu kweli kweli, lakini yeye anaweza kuchora. Ah, hatimaye nimemaliza. Hebu angalieni. Chojong akasema kweli umebarikiwa. Mchoro wako umefanana na picha halisi. Cheonki akasema ninaweka rehani brush yangu ya thamani, hata Prince Yang mpenzi mkubwa wa sanaa hawezi kuchora picha kama hii. Baada ya hapo wakawa wanaondoka. Wakawa wanaulizana kama kuna anayemfahamu mmiliki wa Wolsongdang kwa sababu anafahamika kuwa ni tajiri mkubwa ndani ya Gwangyang, pia ni maarufu nchi nzima. Chang akasema kuna siri moja kubwa ipo. Kama utaandika meseji yako na kuweka mbele ya box la Wolsongdang na yeye atakurudishia majibu. Utatakiwa kulipia gharama za majibu. Kwa maana nyingine, anaweza akawa anatoa taarifa, huenda akawa anajua kila kitu. Hata ukiwa unaongea naye anakuwa ndani ya chumba. Kama ikitokea ukaona uso wake, unakatwa kichwa. Asubuhi na mapema wanakuja watu fulani kuchukua barua. Kisha anakabidhiwa mtu mmoja ambaye amevalia kinyago usoni kwake. Au huyu ndio yule mtu ambaye walikuwa wanamuongelea kina Cheonki. Anyway,
Mtu huyo akasema Yo Sing Hong, ndugu mdogo wa mfalme wa Yeon, anakuja kama mjumbe, pia ni jambo lisilo la kawaida. Moyangi akauliza kama kuna sababu yoyote ya msingi ya kufanya kazi zake eneo la Jang Wangjang. Mtu huyu mwenye kinyago akasema kulingana na nyota ya jana usiku, mtu maalum atakuja leo kutoka mashariki. Kisha akaamua kuvua kinyago chake. Kitu cha ajabu ni kwamba ni Haram. Cheonki akaja kwa mtu mmoja aitwaye Jang ambaye amekuwa akimuuzia michoro mbalimbali. Jang akafurahi sana kwa sababu anajua kuwa hizi picha zina pesa nyingi sana akienda kuuza. Basi akamlipa Cheonki pesa zake kisha akamuongezea kipande kimoja. Lakini Cheonki akarudisha na kusema hii ni kama ishara ya shukrani kwa sababu amepata pesa ya kutosha kwa ajili ya dawa za baba yake. Kwa hiyo ndio itakuwa picha yake ya mwisho kuiga kwenye uchoraji. Ina maana Jang ni tapeli, amekuwa anatafuta michoro adimu ambayo ni ya gharama, kisha anampa Cheonki achore kama ilivyo, halafu anakwenda kuwauzia watu kwa bei ya mchoro husika. Kisha Cheonki akasema endelea kutunza siri ya kazi ambazo nimefanya na wewe kama ulivyoahidi. Jang akamwambia mchoraji Hong, michoro ya kuiga ni ngumu kuacha, yani ni kama madawa tu. Akachukua panga moja na kumwambia sikuumizi. Cheonki akauliza umesahau mimi ni nani? Jang akasema hapana, wewe ni mwanamke pekee ambaye ni mchoraji katika mji huu. Cheonki akasema unadhani utafanya nini katika sifa ya Wolsongdang ambayo inajulikana kuwa na studio bora zaidi ya sanaa? Jang akawaza, akaona mbona kama inaleta tija. Binti anasema basi nikate kichwa au kata mkono. Haram kama kuna hisia anazipata. Jang akasema inaonekana unajiamini sana kuliko wanaume. Na Cheonki akasema unaonekana una huruma sana kuliko wanaume wengi.
Jang akamwambia ondoka, nimebadili maamuzi. Wakati Cheonki anaondoka, naye kama kuna hisia anazipata, akapatazama sana hapo juu, lakini kiukweli wapo sehemu moja. Tofauti ni hapo kwenye dirisha lililowatenganisha. Cheonki akaja kununua dawa kwa ajili ya baba yake. Kama mnavyojua, Hengyoni baba wa binti kichwa kimeyumba. Akaambiwa hii dawa ilitengenezwa miaka 10,000 iliyopita, kwa hiyo ni dawa inayoleta matokeo kwa muda mfupi. Cheonki akafurahi sana, kisha akawalipa yangi 50 ambayo kikwetu ni kama shilingi 17,857. Baba, ni mimi Cheonki. Hengyoni akauliza Cheonki, Cheonki wangu bado ni mtoto. Cheonki akamwambia kazi za leo zinaonekana ni nzuri, vipi unaweza kunichorea? Mzee akasema sawa. Akamcheki kisha akaanza kuchora. Yeye Cheonki anakumbuka mambo kadhaa aliyoyapitia. Akamwambia mchoro wako unaonekana vizuri, basi wacha nikupe malipo ya kazi yako. Akachukua msosi na kuanza kumlisha baba yake. Hongioni akachukua vipande kadhaa na kuanza kuvificha. Kisha akasema Cheonki wangu atakuwa na njaa, sijampa chochote hata kifungua kinywa. Yaani mzee anampenda sana mtoto wake, ila ndio hivyo, mnara umefeli. Cheonki akatoa dawa aliyonunua, akamwambia baba yake kabla ya kula inabidi unuse kwanza. Mzee akachukua akanusa kwanza, kisha akaweka mdomoni. Cheonki anafurahi kwa sababu anaamini lazima baba yake apone. Jenge akaja kwa hao jamaa waliomuuzia Cheonki dawa, wakamkabidhi zile pesa. Kumbe binti katapeliwa maskini. Yote hayo ni kwa sababu alisema kuwa anataka aache picha za kuiga. Kwa Shaman yuko anafanya ibada zake. Anakumbuka kuwa baada ya kukamatwa na mfalme, alimuuliza ni nani aliyempa ruksa ya kutoa sadaka ya binadamu. Naye akamwambia nilifanya mwenyewe. Chukua maisha yangu kama kuna ulazima mtukufu. Mfalme akamwambia nitakusamea maisha yako kwa sababu imenyesha, lakini panapokucha unatakiwa kuondoka na usirudi hapa hata ukiwa umekufa. Shaman akatembelewa na Grand Prince Leo au Juyang. Si unakumbuka huko nilikwambia kwamba ukisikia majina yao usichanganyikiwe? Akamwambia inaonekana kama jana kuja hapa baada ya baba kukufukuza na tayari miaka 20 imepita, au bado hujasahau kiapo chako? Shamani akamwambia nilisema mbingu zimekuchagua. Grand Prince akasema ndio, lakini muda utafika lini? Shamani akasema pale utakapokubali nguvu za shetani anayesimamia kifo, basi hapo ndipo wakati wako utakuwa umefika, ambapo ikilinganishwa na miungu wanadamu huishi kwa muda mfupi tu, wakati wao unapita tofauti na wetu. Kwa hiyo jaribu kutokuwa na subira. Kisha akamwonyesha kunguru mweupe na kumwambia ishara nzuri inayokuja kila baada ya miaka 1000 imekutwa ikiwa imekufa mlimani muda sio mrefu, hivyo kuna baraa kubwa litakuwa linakuja. Haram yuko zake anapiga gitaa, anakumbuka wakati ule alimuuliza baba yake Seongjin kama ataweza tena kuona. Mzee akamwambia usijali, utakuwa sawa, na akaanza kupiga ibada zake, lakini akawa ametembelewa tena na wale askari waliotaka kumuua miaka 9 iliyopita baada ya kumfungia shetani. Askari mkuu akamwambia sitokuua kama ukufa ile siku kwenye maporomoko. Kisha wakatoa panga zao. Seongjin akamwambia ni zaidi ya miaka 10 tangu amri ya marehemu mfalme kupita. Askari huyo akamwambia hata ikiwa imepita miaka 100 ni lazima wamkamate. Seongjin akasema niliweka maisha yangu hatarini kwa ajili ya kumtia muhuri shetani, na mtoto wangu amepoteza uwezo wake wa kuona kwa ajili ya kutupa sisi mvua. Mwisho askari wale wakamuua Seongjin na Haram akafanywa kuwa mtumwa wa kifalme. Haram akasema ile siku uliua watu watatu, nitakufanya ulipe gharama ya hizo damu na kwa pia. Moyanga ambaye ni msaidizi wake akamletea taarifa kuwa tulipata njia kutoka ikulu kuhusu taarifa ya Crown Prince. Alikuwa akisafiri kuelekea kwenye chemichemi ya maji ya moto akavamiwa na wauaji. Haram akauliza ni nani aliye nyuma. Moyanga akasema tumewatuma watu wa Olsongdang ili tuweze kupata taarifa kwa haraka. Haram akasema tunapaswa kupata taarifa hivi karibuni, lakini mfalme amekuwa mgonjwa kwa muda, hata Crown Prince ni dhaifu kiafya. Hivyo huu ni wakati mwafaka kwa wale wanaotaka kuchukua madaraka. Pia inaonekana wakati wangu nao umefika. Nyakati za usiku, Grand Prince Joyang akiwa analenga mishale, akaja mshauri wake aitwaye Anyong. Joyang akasema nimesikia kuwa Crown Prince alishambuliwa wakati wa safari ya chemichemi ya maji ya moto, na waliofanya mashambulizi ni kikundi cha waini ambacho kinataka kupindua mamlaka ya kifalme, kitu ambacho kinanifanya nashindwa kulala. Akamnyoshia mshale mshauri wake akasema ni rahisi sana kuhitimisha. Hata hivyo, ikiwa bado una wasiwasi, inaweza kuwa ni wazo baya kukutana na ili Wolseong, mtu mwenye hekima na habari za Zuliang. Jong akauliza mbona sijawahi kusikia kuhusu mtu huyo na nimsikie leo. Wakati huo anakaza mshale. Mshauri wake akasema ni mtu aliye makini sana, pia ni msiri, kwa hiyo hakuna mtu aliyewahi kusikia sauti yake wala kuona uso wake mpaka leo. Joyang akaja mpaka hapa na vijana wake ili aweke ombi lake katika sanduku, lakini akawa ametokea Moyang ili kuchukua ombi hilo. Wakampa pesa ili awapeleke kwa kiongozi wake. Kumbuka sisi tunajua Haram ndio bosi wake. Akawaambia hawezi kufanya hivyo kwa sababu mkuu wake huwa hajionyeshi kwa mtu yeyote, na usiku wa leo anategemea kukutana na Prince, na usipochunguza utambulisho wake utapata jibu unalolitaka. Grand Prince Joyang akatoa ombi lake, naye akapewa barua nyingine isemayo ndani ya siku 7 ya tarehe 23 ya maeneo ya Simchongak aende kuchukua majibu yake. Hongyoni baba wa Cheonkile ukapata dili la kuchora, lakini akawa amemzingua tajiri kwa sababu anachora vitu vya ovyo, akakasirika na kuondoka. Cheonki akarudi kwa rafiki zake wakamuuliza kama dawa amepata, akasema ndio nimepata. Changa akamuuliza unaweza kusema umepataje? Macho yake yanaonyesha dhahiri kuwa hamna kitu, lazima katakuwa kametapeliwa tena. Samshin akaja kwa Hongyoni akamwambia nitachukua mchoro huu. Hongyoni akasema siwezi kukupa.
Samshin akamwambia kama akikubali atampa kiasi chochote anachokitaka. Chonki naye akawa amefika na kuingilia kati. Alipochukua na kuangalia ikamvunja moyo. Samshin akamwambia inaonekana unaweza kupata takataka hivi karibuni. Kisha akachukua mchoro ule na kuondoka nao. Huyu mama akamuuliza mzee ni kwa nini kamdanganya Chionki. Mzee akamwambia kaa kimya kwa sababu hata sisi maisha yetu yako hatarini. Kwa hiyo inabidi tulifumbie macho hili swala. Bila kujua Chionki tayari yupo nje na anasikia wanachokiongea. Akaingia ndani ili adhibitishiwe kuwa kapigwa na vijana wa Kariakoo wenye tamaa. Mzee anasema nisamehe. Chionki akaishia kulia. Hebu imagine kama ni wewe unafanya kila unachokiweza kwa ajili ya kumsaidia mzazi wako, alafu anakuja mtu na kukutapeli kirahisi. Majira ya usiku katika jengo moja la kulia bata, Chionki akaingia hapa. Kwa bahati nzuri akawa amemuona mbaya wake wa pili aliyemtapeli kwa kumuuzia dawa feki. Chionki akaamua kula naye sahani moja mpaka amrudishie pesa yake aliyomtapeli. Mzee akapigwa hiyo mifagio, mwisho akakimbia tena. Lakini hapa pembeni alikuwepo Grand Prince Liol aka Myong, ambaye ni mtoto wa tatu wa Mfalme Seongjo. Pia anapenda sana uchoraji. Muda mchache Grand Prince Joyang akaingia ili kukutana na Ili Wolseong, na leo ndo tarehe waliokubaliana kuja kupewa majibu ya ombi lake. Akakaribishwa kisha barua yake ikasomwa. Ili Wolseong akasema kwa kilichotokea kwa Crown Prince na muuaji aliyetekeleza tukio hilo, hilo lilikuwa ni tendo la uhaini. Kwa maana hiyo kutakiwa kuja hapa kuongea na mimi. Kwanza unatakiwa kujiangalia kwenye kioo. Kwani wewe si ndiye Joyang aliyetuma muuaji kwa Crown Prince? Grand Prince akacheka sana. Kisha akamwambia unataka kufia katika mikono yangu, si ndio? Ili Wolseong akamwambia ikiwa nguvu ya tukio hili itatokea kwenye mwanga, basi wewe Prince Juyang utakuwa umenijaribu kwa karatasi hii, hautaweza kuishi. Grand Prince hakujali na akataka kujua ni nani aliye nyuma. Kutamaki anamkuta Moyang. Sasa mchezo uliopo, Moyang ni kivuli na ili Wolseong anakuwa yuko nyuma. Akasikia sauti ikimwambia umesahau kuwa uliahidi kutochunguza utambulisho wangu. Kilichomshawishi Zungliang sio upanga. Siamini kama una haraka, maana bado umemwacha mfalme wa sasa aishi kwa amani na usalama. Ili Wolseong akasimama na kumwambia watakutana wakati mwingine. Wakati akitoka anakutana na vurumai la Chionki na tapeli wake. Yeye anachokitaka ni pesa zake. Akamuuliza kama Wolsongdang ni sehemu yao ya matapeli na kupanga harakati za kihalifu. Ili Wolseong akamuuliza mfanyakazi wake kama amesikia binti alichokisema. Akasema ndio, amesema wewe ni tapeli unayeiongoza Wolsongdang. Ili Wolseong akasema mwambie Moyang ili afuatilie kilichotokea kwa binti na hao waliomtapeli. Chionki akarudi nyumbani akiwa na hasira kweli kweli. Muda mfupi akafika Chayang pamoja na Chejiong, akaamua kuwaambia yaliyomkuta. Asubuhi Jang akiwa anapanga michoro yake akatembelewa na askari. Wakamwambia wamesikia kuwa anakopi michoro ya watu kisha anauza kwa pesa yenye faida kubwa. Jang alipokataa wakamwita Choi ili aje akague michoro hiyo kama ni ya kweli. Na hakukopesha akasema mbele yao kuwa huo mchoro ni feki, na kama sio feki ni kwa nini kuna kialama cha mdudu katika picha hiyo? Na isitoshe matiri ya karatasi aliyotumia kanunua kwa mangi mmoja aitwaye Monsong. Jang haamini, hivyo akawa amekamatwa. Tunapewa story kuwa baada ya Chonki kumwambia Choi pamoja na Chang aliyomsibu, wakaamua kurudia mchoro ule kisha wakaweka uharibifu kidogo ambao ni ngumu kuuona. Halafu ndipo wakaja kumsonteshea kwa askari. Majira ya usiku Aram akiwa anapiga mazoezi akahisi uvamizi. Hivyo akajiandaa kujitetea dhidi ya adui, lakini hiyo ilikuwa ni majaribio madogo tu kutoka kwa Moyan ambaye ni msaidizi wake. Kisha akaambiwa kuwa Jang amekamatwa kwa kuuza picha ambazo ni kopi na alikuwa akitengeneza faida kubwa, na sababu iliyo nyuma ni kwa sababu mchoraji aliyekuwa akimchorea alitaka kuacha kazi hiyo. Jang akaamua kumtishia na kuchukua pesa zake. Aram akasema itabidi Wolsongdang ifungwe. Ikumbukwe yeye ndio ili Wolseong anayevaa kinyago, pia yeye ndiye anayeongoza utaratibu mzima wa kupokea maombi ya watu na kuyafanyia kazi. Baada ya hapo Aram akaja kwa mfalme akamwambia kuwa Crown Prince alishambuliwa, lakini kwa bahati mbaya wavamizi hao hawakukamatwa. Pia naona ni vigumu kuamini hilo, lakini kati ya nyota tano ili nyota ndogo ya zambarau inaonyesha mahali, lakini nyota ya Crown Prince inaangaza kwa nguvu na kwa uwazi. Mfalme akasema sawa, lakini ninachojiuliza ni nani anayejaribu kututishia na kutuadhibu. Aram akasema nimesikia damu anayomwaga mfalme huwa inabaki kuiandama familia yake kwa maelfu ya miaka. Bado una wasiwasi kuhusu damu aliyomwaga marehemu baba yako. Nyakati kama hizi ndizo zinakulazimu kuwa imara zaidi na mwenye misimamo thabiti. Mfalme akamwambia sogea karibu, kisha akamwambia kuanzia sasa na kuendelea, kati ya nyota tano za nchi ya kaskazini ziangalie kwa umakini kuanzia nyota ya pili na ya tatu zinazowakilisha Joyang na Yamiong, yani Liho na Liol. Hii ni amri yangu maalum na ya siri kwako. Baada ya mazungumzo na mfalme akatoka, lakini anasema yeye, mfalme wangu, huenda sina kumbukumbu ya ile siku, lakini ningewezaje kusahau kila kitu mpaka waliomuua baba yangu na kuharibu familia yangu pamoja na maisha yangu. Sitoweza kusahau wala kuacha ninachokifanya. Huku Jangi ndo anatoka mahabusu. Vijana wake wakamwambia mkuu wa kituo amesema unatakiwa kumshukuru kwa sababu ameamua tu kukuacha. Jangi yeye hata ajali, anamtaka Chionki. Chionki anajilaumu kwa alichokifanya kwa Jangi. Anasema kulipiza kisasi sio kwamba ndiye atapata pesa zake.
Akapata wazo la kuja kwenye sanduku la maombi kwa Wolsong Dang, akiamini ili Wolsong atamwonea huruma na kumpa vipande 100 vya sarafu. Lakini Jang akawa amefika na vijana wake. Chonki akaona hapa nisipojiongeza lazima watamkamata. Hapo hapo miguu nisaidie. Chonki baada ya kukimbia sana akaja kujificha katika usafiri mmoja bila kujua usafiri huo ni wa Haram. Ghafla wote wakaanza kupata hisia za maono na ni kwa sababu wote wamefumba macho. Lakini Jang akawa amefika hapo na anataka akague ndani ya usafiri huo. Haram akafungua dirisha na kumwambia kuwa yuko mwenyewe ndani. Jang akasema hawezi kuridhika mpaka ajionee mwenyewe. Haram akamwambia sawa, fungua kwa hatari ya maisha yako. Jang kusikia hivyo halafu akaona macho ya Haram ni mekundu akaogopa. Chonki akawa anashukuru kwa sababu kasaidiwa maisha yake. Haram akamwambia napenda usafiri kwa sababu sioni. Lakini mpaka hapo hawajafahamiana kwa sababu walipotezana utotoni. Lakini subiri. Unakumbuka hapo nyuma Haram alisema kulingana na matokeo ya nyota atakuja mtu maalum kutoka mashariki, basi huende ikawa ni leo. Chonki akaanza kumpa stori yake ya kutapeliwa na Jang. Pia anamshuku ili Wolseong huenda ndiye akawa chanzo, bila kujua kuwa anayemsema ni Haram. Pindi anapovalia kinyago ndipo anakuwa ili Wolseong. Safari ikawa inaendelea. Kwa bahati mbaya usafiri ulikuwa umetikisika. Nyuma ya shingo ya Haram tunaona alama ya kipepeo. Chonki akafanikiwa kuona macho ya mwamba yakiwa ni mekundu. Wakati akitoa mkono wakawa wamegusana. Ikumbukwe watu hao wameandikiwa hatima na miungu. Kwa bahati mbaya wakatikisika tena, kitu ambacho kiliwafanya wawili hawa kushikana kimahaba zaidi, kitu ambacho kilishtoa mapigo ya moyo ya Haram na macho yake kung'aa. Ghafla akaanza kujisikia vibaya na kupata hisia za kumbukumbu. Akaamua kumshusha Chionki katikati ya pori, huenda akawa chanzo. Na ile alama ya kipepeo ni kama inaanza kutoka katika shingo yake. Chionki akaondoka akiwa analalamika ni kwa nini kashushwa katikati ya njia, tena ni katikati ya pori. Tunaona alama ya kipepeo imefutika katika shingo ya Haram na kuna moshi mweusi unatoka. Kikalipuka kitu cha ajabu kuelekea angani. Wafanyakazi wake wakabaki wanajiuliza ni kitu gani kinaendelea. Kwa ufupi, Haram kabadilika kuwa shetani. Wafanyakazi wakaamua kukimbia ili kuokoa maisha yao. Nafsi ya shetani iliyo ndani ya Haram inamwambia ulifanya kosa wakati wa majira ya baridi, hii nilipotawala ulivuka mpaka. Haram akatumia uwezo alionao kuangalia Chonki alipo, akafanikiwa kumwona kisha akasema nimeyapata macho yangu. Na huu ndio unakuwa mwisho wa episodi ya pili. Tukutane episodi ya tatu.